Mapi African Channel. Uko na mimi Mapinduzi Mtembezi. Leo nakwenda kukutembeza kutokea Kilolo. Hapa ni Kilolo, kijiji cha Luganga. Unaweza kuona kuna biashara zinaendelea upande huu za mbao na nini. So tutasafiri kutoka hapa Kilolo, tutakwenda mpaka Iringa mjini. Tutasafiri kutoka hapa Kilolo kwenda mpaka Iringa mjini, na nitakwenda kukuonesha baadhi ya maeneo ambayo yanavutia sana ya mkoa huu wa Iringa. Kwa hiyo fuatana nami, tutakwenda kwa pamoja mpaka kufika Iringa mjini, na katika channel hii nitakuletea pia makala kuhusu sehemu ile ambayo mababu zetu wa Kiafrika walikuwa wananyongewa, kwa maana ya pale kitanzini palipokuwa pameoteshwa, palipokuwa na mti ule ambao ulikuwa unatumika kunyonga baadhi ya mababu zetu wa Kiafrika ambao walionekana wana challenge ama wanailetea shida serikali ya Kijerumani. Kuna sehemu pale Iringa mjini ndani ya manispaa ya Iringa ambayo kulikuwa na mti huo, haupo tena kwa sasa, lakini kuna kitu ambacho kimejengwa pale ambacho nafikiri serikali inajaribu kuangalia namna ya kulifanya lile eneo, na ule mti ulitolewa kinamna fulani na watawala wa kiasili wa Iringa wakati huo. Inasemekana kwamba mhusika mmoja alikuja akang'oa ule mti akaufunga kwenye kidole gumba chake na akauvuta mpaka maeneo ya Kalenga ambako ndiyo himaya ya Mkwawa iliko. Yes, kwa hiyo tutasikia mambo yote hayo katika channel hii ya Mapi African Channel. Hakikisha tu kwamba kama bado huja subscribe basi una subscribe katika channel hii. Hapa kama nilivyosema ni Kilolo, kijiji cha Luganga, ndio pana changamka changamka tu sasa hivi. Hapo kuna uwanja utaona kule kuna uwanja huko hapo, alafu hili ni soko. Yes, soko la Kilolo utaliona hapo. Ni alfajiri bado, alfajiri. Tunaenda mdogo mdogo, tunaenda kutafuta mabasi haya yanayotokea vijijini, na kwa huku maanake kuna mabasi yanayotokea Idete, kuna mabasi yanayotokea Kisinga, yanayotokea Boma la Ng'ombe, kuna ambayo sometimes yanaanzia Kidabaga pale. Kwa hiyo ndo tunakwenda kuyasubiria hapa. Hivi vyote ni vijiji ambavyo viko ndani ya wilaya hii ya Kilolo, viko mbali sana. Kwa hiyo wao kule wanatoka raundi saa 10, saa 10, saa 9 huko, ili waweze kupita maeneo haya ambayo ni karibu na ilipo halmashauri mida hii ya saa 12. Kwa hiyo sisi tunakwenda kusubiria hayo mabasi hapo. Ni mabasi fulani ambayo ni Concorde, yani magumu afu yamechoka. Kwa hiyo unaweza kaona pia kule na biashara za mbao, ni soko la mbao pia. Kuna soko hapo la bidhaa za vyakula hilo ambalo limejengwa fresh, lakini kule pia kuna maeneo haya ya wazi unaona yamepangwa mbao hizo kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo zinasubiri pale wateja wanakuja, gari zinapakia. Soko limezunguka zunguka kote kule mpaka tulikotokea kule, alafu katikati kuna kiwanja cha mpira, alafu hapo ndio kuna soko hilo la matunda na bidhaa nyingine za vyakula. Kuna baadhi ya biashara zimefungwa bado, kama nilivyosema bado ni alfajiri sana. Baadhi ya biashara bado hazijafunguliwa. Pale panafahamika mbele yangu pale ni kwa Mwaikenda, hoteli moja ambayo ameitengeneza hapo so lodge, some kind of lodge ambayo nafikiri kwa hapa Kilolo ndo the best kwa maeneo haya. Tukaona pia ni alfajiri, Watoto pia wanakwenda shule, ili mradi tu kila mmoja anapambana kivyake. Watoto ni wengi kweli kweli, hawa wanakwenda shuleni. Aha. Kwa hapa tumefika barabarani, unaweza kaona huku kuna watoto wengi tu wanakwenda shuleni na wakazi pia wa maeneo haya ambao wamedamka mapema, wenyewe wanasema wamejiimu mapema kabisa kwenda kwenye shughuli zao. Angalia huku pia ambako ndo mabasi yatatokea sasa upande huu, na kwenyewe kuna wanafunzi wengi wadogo, na huku mabasi ni machache. Huku shule inayotumia mabasi ya njano yale nafikiri ni iko moja, sijui moja au mbili hivi, ambazo sasa sio wengi wanapeleka watoto huko kulingana na uwezo na maamuzi yao mengine. Na baridi ni kali, baridi ni kali maeneo haya. Kama unaweza kaniona sasa hizi niko natoa machozi sio kwamba nalia, ni baridi. Baridi ni kali kidogo. Kwa hiyo tunasubiria basi sasa hapa tuweze kwenda zetu town. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Watoto kama unavyowaona wako watoto wadogo wanaenda shule kwa kutembea umbali mrefu na nini, na sio mbaya, ndio mazingira yetu ya Kiafrika na watakuwa super kabisa. Muhimu ni huko shuleni na kwenda kufundishwa tu vitu ambavyo vimekusudiwa na serikali ama jamii kiujumla, waweze kufundishwa, waweze kupata elimu, wapate maarifa na baadaye wawe raia wazuri wa Tanzania. Sasa wakati tunasubiria basi nitaishia hapa kwa sasa, lakini baadaye nitakuonesha tutakapokuwa tumefika sehemu ya Ipogolo. Hakikisha una subscribe, una like na una share makala hii. Bye bye.